Waswahili huwa wanasema chuki ukihifadhi hakikisha isikae ndani ya moyo, maana kuna kipindi ambacho moyo utahitaji kupenda na utampenda mtu unayemchukia. Kuna wakati ambao unaweza ukasifia na ukashangilia hata kitu usichokipenda, ili mradi tu ni kizuri. Ugomvi, magomvi na kupishana siku zote hakifai. Vita siku zote ndiyo chanzo kinachopoteza vijana wengi sana. Chuki ni ugonjwa unaotafuna watu wengi sana, hususan katika kizazi hiki ambacho wengi tunaishi. Wengi tunakwepa magonjwa mengi sana na kujikinga nayo, lakini tunajisahau kujikinga na chuki, moja kati ya ugonjwa ambao unaweza ukatuangamiza na kututeketeza vibaya mno. Hujambo ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, natumai unaendelea vema kabisa. Nadhani unafahamu ni juu ya kitu kinachoendelea kati ya WCB pamoja na Konde Gang ama Konde Music Worldwide. Umekuwa ni mvutano wa muda mrefu sana. Hivi umewahi kufikiria ni nini kinatokea pindi hawa watu wanapokutana uso kwa uso? Ungana nami sambamba na hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Naamini wewe ni mwanafamilia, lakini kama bado hujawa mwanafamilia, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe upande wa kulia, kisha gusa alama ya kengele. Tuende sambamba nami nikujuze ni nini kinatokea pindi ambapo upande wa WCB unakutana uso kwa uso na upande wa Konde Gang ama Konde Music Worldwide. Imekuwa ni mvutano wa muda mrefu sana kati ya Harmonize na Diamond Platnumz, lakini nikizungumza hivi nitakuwa siitendei haki WCB, lakini pia nitakuwa naificha Konde Music Worldwide. Tunajua kabisa hakuna mtu ambaye hafahamu story ya Harmonize kwamba ni mtoto wa kwanza kabisa wa Diamond Platnumz kimziki. Huyu ndiye mtu wa kwanza kuwa signed na kuja kuionyesha dunia kwamba music record label ya Wasafi Classic Baby inaweza ikasimama pakiwa na mtu kama Harmonize. Ukiangalia moja kati ya tatu kubwa kabisa za Harmonize ambazo sidhani kama zinaweza zikaja kufutwa leo ama kesho ni tarehe 5 ya mwezi wa 8 mwaka 2015. Moja kati ya siku za kihistoria kwake, ambako ndiko ulimwengu ulikuja kutambua mara baada ya Aiyola kulia na kusikika na watu kumpokea kwamba yes, kuna kijana anaitwa Harmonize, huku sifa kubwa na credit zote zikishuka sehemu na upande wa WCB, wakipewa sifa ya kujua kutambua kipaji, kumtambua kijana ambaye anatakiwa kusimamishwa na kuwekwa katika mstari sehemu na muda husika. Hii ni kipindi ambacho Harmonize, dunia na umma wa burudani kwa Tanzania ulipokuja kumtambua. Maisha yakaendelea, 2015 ikawa njema, 16 ikawa bora zaidi. Mara baada ya Aiyola mangoma kibao yakaja kusikika, Inde ikaja ikaenda, ngoma kibao ambazo zikaja zikasikika, Kwangwaru ikaja kubadilisha upepo, mara akavuka mipaka akasogea Kenya kidogo hapa, akashuka Uganda. Eddy Kenzo uko wapi? Mimi hapa. Haya twenzao inabana, ikaenda viral zaidi. 2018 ukawa ni wa kwake, akavuka ng'ambo Nigeria, uko wapi? Mimi hapa. Akashuka akamuona Yemi Alade, vipi mambo yanaendaje? Safi, kaa hapa tufanye kitu. Burna Boy uko wapi? Mimi hapa, twende tuishi. Ngoma zikaenda zikalia mpaka watu wakasema, he, ni Harmonize huyu huyu tuliokuwa tunamtizama au ni mtu mwingine? Historia ikaandikwa ikabadilika, na yeye akasema naam, sasa nimekuwa. Mapema 2019 akasema mimi nachomoka bwana, inabidi niishi maisha yangu. Mara baada ya Harmonize kuondoka WCB, ndipo ambapo mvutano na mpishano wa haya maneno tunayoyaona sasa ulipoanzia. Guess what? Kwanza kabisa Mwamba anasema hakupewa termination contract, Ile mkataba, yani ile karatasi ya kuvunja mkataba. Alizungushwa na kuzuiwa vitu vingi sana. Anasema alinyamaza kwa sababu yeye aliamini katika kupambana na kusimama. Akatoa Jeshi, ikakubalika, watu wakasema yes, huyu ndo Jeshi wetu. Lakini wengi hatukuelewa story iliyoko nyuma ya huo wimbo mpaka mwishoni mwa mwaka 2021 alipokuja kutusanua kwamba Jeshi ni moja kati ya ngoma ambazo aliziandika akiwa anapitia hardship kubwa sana mara baada ya kuondoka na kwenda kuanzisha Konde Gang ama Konde Music Worldwide. Lakini tunajua kabisa mtu uliyetoka mtaani unajua ni vitu gani ambavyo watu wako wa mtaani wanavimiss. Sasa ikatoka Hujanikomoa, bonge moja la singeli ambayo ilikuja kwa kasi ya maana, bodaboda waliishi nayo sana, dereva bajaji wakaishi nayo mno, vinyozi na watu wa mtaani wakaishi nayo, wapangaji ambao bado wanaishi kwenye nyumba za kupanga, ikawa ni sehemu ya kumsema baba ama mama mwenye nyumba pindi akimzingua kisa kodi. So ni kama jamii ikawa imempokea hasa ya Uswahilini. Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, yaliyobaki yakawa ni historia. 2020 tukapata Afro East, bonge moja la album ambayo ilitoka akiwa chini ya record label ya kwake mwenyewe, ikaenda vizuri, moja kati ya album bora kabisa zilizowahi kutolewa ndani ya Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla. Katika kizazi cha Bongo Flava tunajivunia album bora kabisa ya Afro East. Hakuishia hapo, ikafuata pia bonge moja la EP ambayo ilidondoshwa. Lakini 2021 ikaja kuandikwa historia nyingine, kuachiwa album kubwa yenye nyimbo 20 inaitwa High School. Mara baada ya kuachiwa kumekuwa na maneno mengi sana. Sasa uso kwa uso, Diamond na Harmonize, wengi walitarajia kuona hiki kitu tangia mwaka jana, kipindi ambacho Marekani huyu anafanya mji huu show na huyu anafanya mji mwingine. Miji mingi aliyokuwa anaifanya Harmonize, akitoka Harmonize na Diamond Platnumz na anakuja kufanya show, mvutano ukawa mkubwa zaidi, maneno yakawa mengi sana. Anadondoka na album, tukaambiwa Simba anakuja na album naye ndani ya mwaka huo huo, lakini mpaka sasa kumekuwa kimya na badala yake imebadilishwa, si album tena, itatangulia EP. Sallam SK alituambia kapewa nyimbo zaidi ya 40 achambue ni ngoma zipi zikae kwenye album. So ana kazi ngumu, hatosikiliza maneno aliyokuwa anasema Harmonize, huku Harmonize anawaambia kila mwezi mwaka 2022 ni goma jipya linadondoka. Mwezi wa kwanza tumeshajibiwa na kuguswa tena pale pale kwa raia wa mtaani, huku akiambiwa mwaka huu ni wao. Guess what? Tarehe 5 mwezi wa 3 bonge moja la concert, wasanii kibao ndani ya jukwaa moja, na si ndani ya Tanzania tu, wote hawa watapanda katika jukwaa moja, ni wasanii kutoka maeneo tofauti tofauti ya Afrika na Afrika Mashariki. Konde Gang, Konde Music Worldwide wanaenda kuandika historia Tabata Shule, Dar es Salaam, tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2021. Hii ni moja kati ya siku na za kihistoria na za kukumbukwa sana kwa record label ya Konde Music Worldwide, lakini pia haimaanishi kwamba tunawasahau Wasafi, kwa sababu na wao kuna ujio wa EP ambayo tunatarajia kumuona nayo bosi wa record label hiyo Diamond Platnumz akija nayo. Lakini sasa maandalizi makubwa na macho yetu mengi yako Konde Music Worldwide, ambaye tayari mwezi wa kwanza ameshalipa deni na mwezi wa pili tunatarajia, ambaye amesema ngoma inaweza ikaachiwa muda wowote, huku pia watu wakipiga kelele wanahitaji video ya Toroka ya mwanadada Angela ambaye tayari imeshaonyesha ameshoot na wako tayari kuiachia muda na wasaa wowote. Wanapeana muda kwa sababu Konde Music Worldwide ni zaidi ya msanii mmoja na kila mmoja anatakiwa aende. Huku tuna Ibra, huku tuna Angela, tuna Chidi, tuna Kili, alafu tuna Harmonize. So jumla ya jopo la watu watano, hata wakisema wanafunga mtaa, wanaandaa show ya kwa wao wenyewe, bado itatisha kinoma noma. So ukutano wa Diamond Platnumz na Harmonize kwa joto lililopo saizi, unahisi nani anaweza kakaa down na akakubali kwamba mwenzie apite? Acha comment yako hapo nami nitapita nao moja kwa moja. Lakini hii haimaanishi kwamba kuna mmoja ni mbovu kuliko mwingine.
Ila tunataka tujue, je, kwa wakati huu nani anaweza kumkalisha mwenzie? Na haiondoi ukweli kwamba bado Diamond Platnumz ni mshua na ni baba wa Harmonize. Acha comment yako nami nitapita nao moja kwa moja. Usisahau subscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kushare na ndugu jamaa na rafiki haikatazwi na wala si dhambi, ni jambo jema zaidi, maana Hatua TV with you everywhere.